Ndugu zangu, natambua uongozi wote uliokuwepo chama na serikali. Nashukuru wananchi kwa kunipokea hapa kwa wingi namna hii. Nimesema nisimame tusalimiane, niwaone mnione. Nilikuwa najua mambo yote yaliyofanyika hapa, tulishakaa na mbunge alishanieleza. Kwa hiyo aliyeeleza hapa ni ya ziada kusikia yale ambayo serikali yenu imefanya katika eneo hili. Lakini moja sikulisikia, umeme na uona upo, barabara tunaendelea nazo, shule na vituo vya afya tunaendelea, maji yapo? Maji yapo? Kwengine yapo, kwengine hayapo, si ndio? Haya, maji mwamwamwa. Haya, kwengine mwamwamwa, kwengine bado. Lakini ndio safari ya maendeleo. Wengine wanatangulia, wengine wanafuatia. Nataka nimesimama niwaahidi kwamba kero zote zilizopo tutazifanyia kazi. Zote, zote, zote. Mbunge wenu ametueleza yale tuliyoyafanya ambayo wengine hamkutarajia tungeweza kuyafanya, lakini tumeshafanya. Kwa na yale madogo yaliyobaki tutayafanyia kazi. Mbunge ameomba shule mbili zaidi za kata hapa, lakini waziri ananiambia kuna milioni 990 zinakuja upande huu kujenga shule za sekondari. Kwa hiyo hilo tayari tumelifanyia kazi hapa hapa, kilichobaki ni ujenzi sasa, na yale mengine tutayafanyia kazi. Ndugu zangu, mimi niwapongeze kwa hatua hii ya maendeleo tuliofikia. Nilipokuja hapa kwenye kampeni, mambo mengi, kilio kilikuwa kikubwa sana, lakini leo kwa maneno ya mbunge kilio kidogo kimeshuka. Lakini kawaida ya maendeleo, ukipata moja unataka jengine zaidi, si ndio? Ndio kawaida ya maendeleo. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba tutaendelea kuwa nanyi. Kazi yetu sisi kama serikali ni kuwatumikia, tunakuja kuwatumikia kuondosha shida zenu. Ndugu zangu, mahindi na kahawa. Kahawa mnauza bei nzuri sana. Niwaombe sana, pesa zile tusichezee ngoma zikaisha. Pesa tuweke akiba kwa mambo ya baadaye, sawa? Pesa tuweke akiba, tutanue mashamba zaidi. Leo tunatoa ruzuku, mbele huko pengine tutasema sasa wakulima jitegemeeni. Na ndio maana tunatafuta bei kubwa za mazao yetu, mahindi, kahawa na mazao mengine, ili wakulima muweze kusimama vizuri na huko mbele muweze kujiendesha wenyewe kupitia vyama vyenu vya ushirika. Tunajua changamoto za vyama vya ushirika. Waziri wa Kilimo ameshazunguka, ametoa ufafanuzi mzuri sana pale Mbinga mjini, lakini pia kule halmashauri ya Mbinga DC ametoa ufafanuzi mzuri sana wa mifumo na mambo ya kuja kulipana, jinsi tunavyokwenda kuyarekebisha. Ombi langu kwenu wakulima, naomba msimame imara. Tumeleta mtandao wa manunuzi ya mahindi. Naomba kauzeni kwenye mtandao wa serikali. Msije mkatoa mahindi mkaumizwa, mtakuwa mnajiumiza wenyewe. Serikali kuwaonea huruma imeleta mtandao wa ununuzi. Sasa mkaenda kuuza kwa walanguzi, mnajidhulumu wenyewe. Maana nina taarifa kwamba watu wanakuja huko wanawapa shilingi ngapi? 300 kwa kilo. Wakati ukaenda ukiuza serikalini NFRA unapewa 700 kwa kilo. Sasa hiyo ni kujidhulumu mwenyewe. Serikali imeleta manufaa mazuri kwenu, yatumieni. Lakini niwaombe tena, fedha msiharibu ndugu zangu. Maendeleo yanakuja, Mbinga inabadilika, mtataka kufanya mambo mengine makubwa, mtataka kufanya uwekezaji wenyewe wenyewe wana Mbinga. Kwa hiyo fedha msizichezee. Jengine, nawashukuru sana kwa ukarimu, nawashukuru sana sana kwa zawadi ndugu zangu. Mimi na msafara wangu mmetutia nguvu.
Mmetupa chakula cha kutosha cha kututia nguvu kuendelea kuzungukia mkoa wa Ruvuma. Bado tupo mkoa wa Ruvuma, tuombeeni, tunapita kuangalia maendeleo, fedha zilivyotumika, wapi kuna changamoto, ili tukirudi tukakae tujipange, tuzifanyie kazi kwa maendeleo yenu. Ruvuma oye! Mbinga oye! Nyoni oye! Nimefika Nyoni, nimefurahi sana. Nilipokuwa nasoma Mzumbe, nilikuwa na mwalimu wa management akiitwa Mr. Nyoni. Sasa leo nimefurahi, nimefika kwao. Nimefurahi sana, nimefika kwao, na alikuwa mwalimu mzuri sana, Mwalimu Nyoni. Kwa hiyo leo nimefurahi, nimefika kwao. Kwa hiyo Nyoni, mtambue kwamba mimi mwanafunzi wenu bwana. Na nyie pengine nyie ndio mlienitengeneza nikawa hivi, kwa sababu yule mwalimu alinifundisha uongozi wa watu. Kwa hiyo asanteni sana Nyoni, asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana, asanteni sana. Haya, tunaomba mturuhusu ndugu zangu. Asante sana.
Haya, asante. Naomba DJ lete maneno kina mama, tumuage Mheshimiwa Rais.